Of transformation. Hatukuji kuomba ili tumweleze Mungu, tunakuja kuomba ili tubadilishwe, ili tubadilike. Juzi nimekuwa katika parokia moja, na ilipofika wakati wa sala za waumini, sikuwaita watu waje kusali. Niliambia mtu mmoja asome sala ambazo zilikuwa zimeandikwa. Basi kabla ya kumaliza ibada, mama moja akakuja na akaongea na padri. Na alipokuja kuongea na padri, nikauliza huyo mama alikuwa anakueleza nini? Akaniambia huyo mama lazima aombe kila siku. Na sasa leo wewe umesema sala zisomwe. Kwa hivyo anataka nafasi ya kuongea. Kaambia padri, basi ni sawa, wacha akuje aongee. Na alipokuja kuongea akarudia yale yale maneno tu mimi nilisema wakati wa mahubiri. Lakini nikasema Bwana asifiwe. Prayer is opening our hearts to God. A lot of the time we close our hearts to God. Tunafunga mioyo yetu na hatumruhusu Mungu kuingia. Kipindi cha Kwaresma kinatupa nafasi ya kufungua mioyo yetu, tumruhusu Mungu aingie ndani yetu. Katika sala pia tunakumbushwa kwamba tunahitaji kuweka maisha yetu yawe sawa na vile ambavyo Mungu anataka. Wale ambao wanapeleka magari, kuna wakati ambapo unapeleka gari lako kufanyiwa wheel alignment. Kama hujafanya alignment, gari itakuwa inasonga upande mmoja ama itakuwa inaenda kama ina shida. Prayer calls us to align our lives, to align our hearts to God. It is also an invitation into the life of God. Tunaposali, tunaalikwa kuingia katika maisha ya Mungu. Ukisoma Injili ya Yohane 15 mstari wa 7 inasema, "If you abide in me and my word abide in you, you will ask what you desire and it shall be done to you." When we align our lives with God, He will listen to our prayers. So this period of Lent is not just a time, it's not only the time that we should pray. Christ in fact tells us, pray always, pray all the time. But in this period of Lent, we are invited to intensify our prayers. Kutia juhudi hata zaidi katika maisha yetu ya sala. Lakini wakati mwingine tutasema nimesali, nimesali, lakini huyu Mungu hasikizi sala zangu. Mungu ni kweli, wakati mwingine hasikizi sala zetu. Na hasikizi sala hizi kwa sababu we are not right with him. Kwamba you go to him with the wrong password. Ukienda uweke password mbaya, utafungua simu yako? Hautafungua. We must be right with God for God to start listening to us. We must also ask for the right things. Usiombe Mungu akupe utajiri katika kipindi hiki cha Kwaresma. Ask for the right thing. Na unapoomba pia uombe bila shaka. Pray with faith. Paul says if you pray with faith, you will get what you are praying for.
Tuombe tukiwa na imani. Angalia hata wote ambao Kristu walikimbia kwa Kristu waponywe ama walikimbia kwa Kristu kwa jambo lingine lolote, Kristo aliwaambia, enenda, imani yako imekuponya. Your faith has made you well. Faith is critical in the life of prayer. Na Mungu anataka watu wenye imani. Unaamini, unasadiki. Ukisadiki atakupa hicho. Sometimes we pray with unforgiveness in our hearts. Unaomba Mungu, lakini ndani ya moyo wako una hasira nyingi. Ndani ya moyo wako hauna mahala pa msamaha. And you're still praying that God does his thing. God can only do his thing in a spirit of forgiveness, in a heart that is full of compassion and mercy. So katika kipindi hiki tunapoalikwa kusali, kweli tunaalikwa kuchukua na muda zaidi katika maisha ya sala. We are also invited to give alms. And alms giving is not about giving money, but about receiving God's graces. It's about giving yourself, giving your time, giving your talent, giving your care, not the money. It is a spiritual discipline, yes, that purifies our hearts and also fosters detachment. Tunapotoa, tunaelekezwa kuachilia. Kuachilia. Kuna mfalme ambaye yeye ilikuwa ni vigumu sana kuachilia vitu vya dunia. Alishika, aliweka kila kitu kikawa chake. Siku yake ya kufa, alipowekwa kwenye sanduku, walitoboa mashimo mawili kando ya jeneza lake na wakatoa mikono yake nje na wakaandika, ona, hakuna kitu alichokibeba. What are you going to carry? Wewe utabeba nini? Kama una account nono, basi itabaki, itabaki. Kuna hii hadithi ambayo jamaa mmoja alipokuwa anakufa aliita padri na akaita pia wakili mmoja, walikuwa marafiki zake sana, na akawaambia padri, wewe nataka nikifa unizike, na wewe wakili nataka nikifa ile wili yangu uisome, na wili yangu ni hii, mimi nitawawachia nyinyi wawili pesa zangu, kila mtu nusu. Nikifa nataka munizike na pesa zangu. Akasema sawa basi, tutafuata maagizo yako. Siku aliyokufa padri akaja wakati wa mazishi, alipokuwa anamzika, kabla kumwaga mchanga, akaangusha ule mkoba kule chini na pesa za huyo jamaa nusu. Wakili pia akaja akaweka kabahasha kule ndani. Baadaye padri walipomaliza sherehe hizo akamuuliza wakili, na mbona pesa tulizopewa na ile bahasha ulioweka pale hazikutoshana hata kidogo? Wakili akamwambia, mimi nimemwandikia cheki. Kwa hivyo wakili